Pa mtu, lakini mwisho ni njia za mauti. Naomba ufikirie sana, jiulize tu swali moja la maana. Ulize tu swali moja la maana kwamba hivi ikitokea leo tu kwa mfano umeondoka, ikitokea leo kwa mfano umefariki wewe, utakwenda wapi mpendwa? Atakukirimu huko. Ikitokea kwa mfano umeondoka hapa duniani, unakwenda wapi na mawiki hayo? Ikitokea leo hii umefariki, unakwenda wapi na zinaa hizo? Kwa hiyo yapo maisha mengi ya watu ambao tunayaishi, lakini mwisho wake yatatuweka hatarini. Mimi sitabiri prosperity, siji kusema kwamba unafanikiwa. Nilichojaribu kuongea ni uache njia mbaya, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, kwa sababu dhambi hata kama inakufurahisha bado inakubebea hatari mbeleni. Unamhitaji Mungu sana kwenye maisha yako, unahitaji wokovu sana kwenye maisha yako, hata kama unajisikia kwamba uko vizuri namna gani, namna unavyoishi ya kutenda dhambi. Tumekuja hapa kumzika mchungaji, tumekuja hapa kuzika mtumishi. Naomba ujiulize wewe sasa, huyu ni mchungaji amefariki, huyu ni mtumishi amefariki. Sasa wewe na madhambi yako hayo, ukiondoka leo, jiulize mwisho wako utakuwaje? Matokeo yako yatakuwaje? Utakwenda wapi baada ya kufa? Ujiulize sana, maisha yako yanahitaji wokovu tu. Maisha yako yanahitaji Mungu tu. Maisha yako yanahitaji badiliko ya kweli la moyo wako. Maisha yako yanahitaji wewe uweze kujua namna inavyokupasa kutenda. Haijalishi unajiona bado ni kijana. Unajua kuna watu ambao tunajidanganya na tunadhani kwamba kifo kinaogopa kijana. Kifo kikuogopa kwa sababu wewe ni kijana. Kifo kikuogopa kwa sababu wewe ni mzee. Kifo kinamtafuna yeyote ambaye kinajisikia kutafuna. Kwa hiyo tujiulize tu, tukiondoka leo inakuwaje? Tujiulize tu, tukifa leo inakuwaje? Kifo hakiogopi kijana, kifo hakiogopi mzee, kifo hakiogopi mtu kwa sababu umekuwa na pesa nyingi Marekani hapa. Kifo kipo siku zote, na kifo kipo kwa kila mwanadamu. Hiyo ni amri ya Mungu. Lakini tukumbuke yapo maisha baada ya haya, yapo maisha baada ya kifo. Usijidanganye kwa kusema kwamba wewe utaishia tu hapo, utaishia tu hapo kwamba unamaliza ukifa umeoza. Hamna, bado yapo maisha baada ya kufa, yapo maisha mengine, na utakwenda kuhukumiwa sawa na matendo yako. Hebu mtafute Mungu sana kwenye maisha yako, mtafute Mungu sana, tafuta wokovu, tafuta namna yote ya kuishi. Nauliza